Tunawaambia polisi wajiandae wawe na mahabusu kubwa na jela nyingi, kwa sababu bora ionekane Chadema nzima iko ndani. Sababu ukimweka mwenyekiti ndani, ukamweka katibu mkuu ndani, manaibu wasaidizi wa katibu mkuu ndani na wabunge ambao ni wajumbe wa kamati kuu ndani, tafsiri yake unataka Chadema yote iwe jela. Sasa nje sisi tutaongozwa na nani? Tafsiri yake sasa kuna mawili, viongozi wawe nje watuongoze, au sisi tukawafuate walipo wakatuongoze huko kwa mahabusu au jela. Kwa hiyo tunasikilizia kwa muda, hatuwezi kuwa chama tena cha kinyonge. Matukio haya haturudishi nyuma, na niwaambie tu kilichotokea na wanachoitiwa viongozi wetu wa bunge, ili mjue wanaongea nini. Sisi tumeamua haki zetu kuzidai kwa nguvu. Yale maandamano hauna jambo lolote wala hatujutii, na kwamba viongozi wetu tumewaambia sisi nyuma yao tuliopo kwamba kitu ambacho tunakitambua ni kwenda kuliambia jeshi la polisi waliandamana, na tutaandamana na tutaandamana mpaka siku ambayo tutafika mezani kusuluhishana kwamba bwana, hiki ni haki yao tuwaachie, hiki sio haki yao tusiwaachie. Kwa kusema kuwachukua viongozi vile hakuondoa hali yoyote, ni baadhi ya matukio ambayo yanachochea sisi kwenda mbele. Na viongozi wetu popote walipo tumewaambia tutakutana kupeana uratibu wa mkoa mzima wa Dar es Salaam namna gani ya kwenda kuwafuatilia viongozi wetu. Kwa hiyo niwaambie kama ni maandamano watafuatia ya pili ni ya kuwadai viongozi wetu. Hilo natangaza wazi, wala sio kificho, kwa sababu tulipofika tumechoka na sisi hatuoni sababu tena ya kurudi nyuma kuogopa. Sisi tutadai kitu chochote ambacho kwenye katiba na sheria iko, hatuombi. Iko tutadai kwa nguvu. Kitu chochote ambacho kiko kwenye katiba na sheria tutaomba au tutauliza, lakini kimeandikwa kwenye sheria, kimeandikwa kwenye katiba, tumekubaliana hatuombi tena, kwa sababu tumeona tunaowaomba hawana dhamira ya kutugaia kwa upole wala kwa busara.